Itakuwa kila na itakuwa kila atakayeita jina la Bwana ataokolewa, ataokolewa.
Say it shall come to pass. Whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Shall be saved. So when the Holy Ghost comes on us, I will begin to speak the word of God around the world.
Kwa Roho wa Bwana anapoja juu yetu na tunaanza kusema neno la Bwana katika
Whosoever shall call upon the name of the Lord, the name of the Lord that we speak forth, they shall be saved.
kila atakaye litia jina la Bwana, jina la Bwana ambalo tunalisema, wataokolewa.
All over Tanzania, all over Kenya, all over Uganda, all over Zambia, all over Zimbabwe, all over Eritrea, all over Ethiopia.
Kila Tanzania, Kenya yote, Uganda, Zimbabwe, kila Ethiopia, kila mtu ataliita jina la Bwana wataokolewa.
Whosoever shall call upon the name of the Lord, they shall be saved. Now sit down. So the outpouring of the Spirit
Kwa mwagiko wa Roho
took place on the day of Pentecost.
ulitokea siku ya Pentekoste.
What is Pentecost?
Pentekoste ni nini?
Pentecost simply means 50.
Pentekoste inachomaanisha kifupi kwa urahisi tu 50.
Why 50?
Kwa nini 50?
It means 7 times 7.
Maana yake 70 mara 7,
7 days in 7 weeks. 7 days, 7 weeks.
siku 7, majuma 7.
That means 7 days times 7.
Maana yake siku nani 7.
That means we have 7 weeks of 7 days each.
Maana yake tuna wiki 7 ya siku 7 kila moja.
That is 49.
Hiyo tayari ni 49.
The day after it is 50.
Baada ya siku 49 ni 50.
That is Pentecost.
Hiyo ndio Pentecost.
Look at what that means.
Angalia kinachotokea.
Pentecost is a feast of new beginnings.
Pentecost ni sherehe ya mwanzo mpya.
When you plant,
Ilikuwa ni sikukuu ya mwanzo mpya unapokuwa umepanda.
then the harvest is on Pentecost.
Sasa yale mavuno ni siku ile ya Pentecost.
When Jesus died and shed his blood, something was planted in the outpouring of the Spirit.
Wakati Yesu amekufa na akamwaga damu yake, kuna kitu kilikuwa kimepandwa. Mwagiko wa Roho
We are now takers of the harvest.
ilikuwa sasa ni kuchukua kwa mavuno.
That was why on the day of Pentecost, 3,000
Ndio sababu siku ya Pentecost watu 3,000 waliongezwa kwa kanisa kutoka 120 mpaka 3,000.
were added to the church. From 120 to 3,000. Is that a harvest?
Je, hayo sio mavuno?
Is that a harvest?
Je, hayo sio mavuno?
So from one Jesus to 3,000 kinds of Jesus.
Kwa kutoka kwa Yesu mmoja mpaka watu 3,000.
Is that a harvest?
Je, hayo sio mavuno?
Is that a harvest?
Je, hayo sio mavuno?
That is the reason for the outpouring of the Spirit upon all flesh.
Hiyo ndio sababu ya kumwagiwa Roho, kwamba juu ya mili, kwa Roho juu ya watu wote wataanza
We'll begin to explore it one by one. For our nation,
katika kila taifa, kwa taifa letu.
we'll look at the meaning for our nation, for our cities, and for our churches.
Tutaangalia maana katika taifa letu, katika miji yetu na kwa ajili ya makanisa yetu.
Are you following what I'm saying here?
Unafuatilia ninachokisema?
Pay attention to everything.
Weka umakini kwenye kila kitu.
There was tongues there.
Palikuwa na ndimi pale, palikuwa na fasiri pale, palikuwa na maono na ufunuo, kulikuwa na ishara, maajabu na kuhubiriwa kwa Injili.
Interpretation of tongues, visions and revelations, miracles, the preaching of the gospel, a harvest of souls,
Kulikuwa na mavuno ya roho za watu
an increase in the churches.
na kanisa na makanisa kuongezeka.
This is what I have come to tell you here.
Hichi ndicho nimekuja kuambia hapa.
After this meeting, there'll be increase in the gifts of the Holy Ghost.
Baada ya mkutano huu kutakuwa na maongezeko katika karama za Roho, kutakuwa na maongezeko katika watendaji kazi, maongezeko katika kuhubiri kwa Injili, maongezeko katika waamini wapya, maongezeko na mazidisho katika makanisa.
Increase in the laborers in the field. Increase in the preaching of the gospel. Increase in new converts. Increase and multiplication in the churches. Lift your hands and worship God.
Inua mikono yako juu na muabudu Bwana.
Worship God.
Muabudu Bwana.
Lord, an outpouring of your Spirit.
Baba,
An outpouring of your Spirit is taking place in our nation, in our cities, in our towns.
mwagiko wa Roho wako unatokea katika taifa letu, katika miji yetu, katika miji yetu.
The promised land is being expanded.
Nchi ya ahadi inaongezeka,
It's increasing. It's increasing.
inaongezeka, inaongezeka, inatembea katikati ya mataifa.
It's moving across the nations. Lift your hands.
Inua mikono yako juu.